Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nakumbuka siku ya juzi hapa tuliweza kuwapatia wana Together picha moja ya Zari Boss Lady alikuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu na kuja na kuandika kwamba your best time is yet to come, have a blessed productive work.
Yep. Okay.
Huu ni ujumbe ambao aliweza kuposti kwamba bwana, wakati wako mwema au wakati wako mzuri unakuja.
Haujafika. Okay.
Unakuja. Anasema kwamba kuwa na wiki yenye uzalishaji mwema.
Sawa sawa.
Sasa leo bwana ameposti picha kama 10 za kwenye ile party ambapo alikuwepo weekend iliyopita.
Wanaenjoy. Okay.
Weekend iliyopita na unaambiwa kwamba kuna rafiki yake hapa ambaye anajiita anaitwa Zaituni Hussein alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Yep.
Kwa hiyo Zari akaamua kumgharamikia yule rafiki yake chakula, vyombo, nini, kila kitu.
Msosi. Kila kitu. Watu wako vizuri sana.
Yaani yeye alikuja yeye kama yeye na familia yake,
Watu wako vizuri sana. Wewe jiulize, na ni sherehe tu ya mtu kumkumbu ya kuzaliwa, lakini siku hizi ni party kubwa sana. Na mjini siku hizi wameshaona kama vile kitega uchumi fulani hivi mastaa.
lakini wanaume hamna.
Wanaume ni wachache sana ambao wanakuwa wanafanya mapati haya.
Naonaga status watu wanasema hivi, mwanaume anayefanya sherehe siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ni mwanaume kweli huyo?
Lakini ni vizuri pia, eh? Kwa sababu unaweza kusema hivyo ni kwa sababu hauna, unatafuta mechanism of defensing, unatafuta kama jinsi gani ya kujitoa kwenye huu mtego wa mamba. Unaamua kutafuta mwanaume anafanya, hauna, ndo maana unakuwa unalalamika. Lakini kama una pesa kuandaa party, unaandaa watu unaenjoy bana, nimetimiza. Unajua kutimiza mwaka mmoja umemaliza, alafu unaenda mwingine tena. Ni hatua kubwa sana, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na unaishi vizuri, yani unasema Mungu niongeze tena umri mwingine zaidi na zaidi.
Kweli.
Lakini watu wanakuambia kwamba unaomba Mungu nipe umri mrefu wakati maisha yako ni magumu, utakula nini?
Kweli.
Kwa hiyo unapoomba Mungu nipe maisha marefu, uwe na pesa. Nasema watu wana mambo. Utakula nini? Mungu nipe umri mrefu, uendelee kuteseka, utakula nini sasa?
Uendelee kuteseka.
Akupe miaka 100, huna hela, utakufa.
Bwana, Zari Boss Lady bwana, kitendo cha kumfanyia party huyo rafiki yake ameweza sasa hapo kuandika ni kwa nini ameamua kumfanyia party.
Okay.
Akasema kwamba we all have different types of friends in life but this friend of mine is different.
Okay.
Akiwa na maana ya kwamba katika maisha bwana, kila mtu yani tunatofautiana marafiki, au sio?
Kila mtu ana marafiki zake.
Kwamba sisi sote tuna marafiki wa aina tofauti tofauti maishani, lakini rafiki yangu huyu yeye ni wa tofauti.
Sawa.
Huwa hajitokezi kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au kwenye picha zangu, lakini siku zote yuko pale.
Yupo. Kwamba ni rafiki ambaye hamposti Instagram, hamposti wapi, yani kwenye mitandao ya kijamii hutamuona kwa Zari Boss Lady, lakini ni rafiki yake na anamkumbuka, anajua mimi ni rafiki yangu ambaye ni bora.
Anasema ni mpole sana tu, ni mnyenyekevu, anajali, mwenye upendo, mwenye hofu ya Mungu pia. Anasema kwamba na mengine mengi, hapa nimetaja machache tu. Anasema kwamba hapa ni kukutakia siku njema ya kuzaliwa Zaituni Hussein, na kutakia maisha marefu dada yangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Natumaini umefurahia chakula cha mchana kidogo nilichokuandalia. Alafu akaweka pale akamtagi Zozo Mkandra. Zozo Mkandra huyu ni alikuwa mke, aliyekuwa mke aliyekuwa mke wa nanili Ginimbi.
Nani Zozo? Ginimbi? Si kitu kama hicho, si ni Zozo?
Yeah.
Okay.
Alafu akatagi pale Nono Event. Hawa ni wale watu ambao wanahusika na mapambo manini manini, lakini vile vile akatagi pale hashtag Uganda Community.
Waandaaji. Yeah, sure. Uganda. Waganda wote.
Kule
Wale ukiona ndio maana kwamba siku moja wale wakina Zari ukiona party party hivi unajua ni Waganda kule wanapiga story, wamekusanyikana wanapiga story mbili tatu. Ndio maana nakwambia Uganda community.
Sawa sawa, wako vizuri.
Wanapendana sana.
Walipo sio walipo mkienda sehemu nchi mko ugenini afu mnakutana watu ambao mnafahamiana.
Mnakuwa kama ndugu.
Mnakuwa hata kama mlikuwa mpatani, hata kama mjuani ndo mara ya kwanza, ile tu kuitambulisha kama mimi ni natokea Tanzania alafu uko China, sema ah, ndugu yangu kabisa huyu, yani wewe hapo nyumbani kabisa. Yani hata kama ni wewe
unaiona Tanzania yani kupitia yule jamaa.
Kwamba sema ah, Mungu mimi natokea Tanzania alafu mko Urusi kule, sema ai huyu wa nyumbani kabisa yani. Ai, hata kama wewe yeye hapa anaishi Dar, wewe unaishi hata Kigoma kule ndani mbali, lakini anakuwa kwa sababu ni wa Tanzania, furaha inakuwa kwamba huyu ni yani huyu hapa hata kama ikitokea
Kwamba hata naweza nikachinjwa huku
yeye atanisaidia hata kunifikisha hata nyumbani kafika salama. Kwa hiyo mnapokutana sehemu watu ambao ni wageni, kidogo lazima amani iwepo, mnajisikia proud.
Hivi kwa nini watu kwamba wanasema ah, bwana mimi nikifa niende nikazikwe nyumbani bwana, kwamba akizikwa kule pengine inakuwaje?
Akizikwa
Alikofia.
Sasa inategemeana labda ndugu zake wanataka wawe wanamuona vitu kama vile. Sasa wao wanaona kwamba nyumba ya alopumzishwa ndugu yetu, hivyo unajua kidogo inakuwa ndugu zako watakuwa wanauona hata
kwa sababu wale watu wa nje wale wakisha nani labda likitokea tatizo lolote wanasema mwanangu lazima nikazikwe nyumbani.
Okay. Unajua kuna mataifa mengine washaga hata maeneo ya kukustiri hayapo, watu wana moto kuchoma.
Kweli, eh?
Wanakuchoma tu moto nini, unaisha tu majivu, wanaenda
Sisi ni mila pia.
Ila kuna maeneo pia watu population sometimes inaweza kuwa ni sababu kubwa sana.
Kweli?
Mtu anakuwa kwa mfano kama India sawa ni mila, lakini India ni nchi ya pili duniani ambayo ina population kubwa ya watu baada ya China. Ina bilioni moja sina point ngapi huko. Maana yake ni population kubwa sana. B ukiambiwa B
Unakuta hata kuchoma pia ni sababu ya maeneo.
Kama maeneo shagaisha, wanaopumzika ni wengi, alafu pa kuwastiri pia, yani unajikuta eneo watu ni wengi pia waliopo. Kwa hiyo inabidi sasa tu tunawachoma tu kuweza kupunguza maeneo yale yaendelea watu kuishi na kujenga nyumba, vitu kama hivyo. Changamoto sana.
Alafu kuna maeneo mengine mwanangu hata kuchimba mchanga hamna eneo la kuchimba mchanga.
Sehemu tu ya kuchimbia mchanga. Ndio yani nchi watu shagaendelea. Na kwa hata kupata tu sehemu ya kusema kuna mchanga hapo utachimba utafanya kile hiki hamna. Kwa ndio hivyo Zari na watu wake ndugu zake walikuwa kwenye party. Si walikuwa na enjoy na akampikia chakula. Hakupika, aliagiza chakula eti.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.